Na uzuri leo niko na mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Isaac Meryz. Mi namuitaga pastor wa kimataifa, the international pastor in our East African Legion. Brother, how are you doing?
Man, I'm very fine. How you doing?
It's been a while lately.
Really? Kama miaka miwili hivi.
Yeah, it's been 2 years.
Yes, of course.
Kile ulichokuwa nakisema sasa kimekuwa dhahiri.
Hakika.
What you manifest has been appeared for real.
Amen.
Yes, so leo Roho wa Mungu anataka tutafakari kuhusu nini sana?
Leo.
Yes.
Leo kwa kweli Roho wa Mungu amejiandaa, ameniweka tayari kuzisema hatua, lugha za hatua za mabadiliko. Ehe, ama niseme lugha za hatua ya mabadiliko.
Sawa sawa.
Ehe, hicho ndicho ambacho leo tutakuwa tukikizungumza.
Lugha
ya hatua za mabadiliko.
Za mabadiliko. Lugha huwa zinazungumza na kuwa zinakuwa tofauti.
Yes.
Na mara nyingi watu wanakuwa wanaelewa tofauti.
Tofauti.
Hususan kabla hujaendelea, hususan hasa kwenye taasisi ya kwanza ambayo Mungu aliiweka, ilikuwa ni ndoa.
Ilikuwa ni ndoa.
Na kitu ambacho Mungu alikifanya, akafanya akastarehe hadi anamuumba mwanadamu, hakumuumba mwanamke hapo kabla. Lakini upekee ni kwamba tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa mpaka Mungu anakuja anamuumba mwanamke, anamtoa kwenye ubavu. Kwa hiyo ina maana ukisoma pale hakumtoa mavumbini mwanamke specifically, lakini mwanaume yeye alimtoa mavumbini, lakini akatoa ubavu wake.
No.
Ni kama Mungu alikuwa anafanya upasuaji fulani hivi.
Upasuaji, Yes.
Sasa unapofanya upasuaji lazima umtie mtu ile dawa ya usingizi aweze kulala. Kumekuwa kuna migogoro sana hasa kwenye ndoa pale ambapo unakuta mwanamke anashindwa kumuelewa mume vizuri na anashindwa kujua nafasi ya mume. Kuna wakati vitu vingine mume akawa anauliza, mwanamke akahisi kwamba anahisi kwamba huyu mwanaume ni msumbufu, lakini nadhani mahusiano yote yanajengwa na mawasiliano.
Ni msumbufu, ndio.
Na hata Mungu mwenyewe anampa maagizo mwanadamu, alikuwa anawasiliana naye moja kwa moja. Akampa nguvu na uwezo wa kuvitawala vile ambavyo, na alimpa upekee kuliko viumbe vyote. Kuliko viumbe vyote. Umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu.
Ya Mungu.
Ni project kubwa sana. Ni kama Mungu alikuwa na mradi wa kumtengeneza mwanadamu. So aliingia kwenye karakana, like, I had a project to make a human. So hii imekuwa ina shida kidogo. Kabla hatujatafakari, nadhani nimeona leo tugusie Tuweze kutilia mkazo hapa.
Tugusie hapo.
Kuna vitu ambavyo mwanamke anaweza akafanya akajiamulia pasipo kutoa taarifa kwa mume. Alafu mume baadaye akija kucomplain, mwanamke anaona kama huyu mwanaume vipi?
Of course. Naomba nilijibu hili swali general.
Okay, sawa.
Yes. Kwanza tukianzia kwenye msingi wa ndoa.
Ndio.
Ambapo ni mwanzoni kabisa, wakati ambapo Adam na Eve walikuwa bustanini. Unajua wengi tunadhani Adam alifukuzwa bustanini ama alikosea kwa kula tunda. But the reality is hakukosea kwa kula tunda. Alichokosea ilikuwa ni kuvunja mahusiano ama kutokuwa na mawasiliano mazuri na Mungu. Umeelewa sasa?
That's why wakati alikuwa anamuuliza uko wapi?
Kwa sababu Yes, uko, hiyo ndio ilikuwa main.
Ni position ye. Where are you, man?
Hiyo ndio ilikuwa issue ya msingi. Unaelewa vizuri?
Sawa.
Issue ilikuwa ni hiyo kwamba Mungu anauliza Adam uko wapi? Kwa sababu ilikuwa ni kawaida ya Mungu kuja bustanini kumtembelea Adam wakati wa kupunga. Maana yake ilikuwa ni wakati wa jioni. Lakini sasa mara baada ya Adam kuwa amekula lile tunda ambalo alipewa na mkewe Eva, Biblia inasema Adamu na mkewe wote wakagundua wako uchi. Na kitendo kile kikapelekea wao kujificha. Sasa kwa Mungu hakunaga kujificha. Maanake uchi unaosemwa hapo ni kila kitu chao kiliwekwa wazi. Maanake waligundua kuwa wametenda dhambi. Ndio maana ya kuwa uchi. Sasa kutenda kwao dhambi kukawapelekea wao kukimbia mbele ya uso wa Mungu. Sasa kesi kubwa ilikuwa ni wao kutokuwepo kwenye uwepo wa Mungu ama kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu. So the issue ilikuwa ni Mungu anakuja na hamuoni tena Adam. Maanake Adam ametangaza kuvunja Mahusiano. Naelewa vizuri sasa? Sasa mpaka hapo tunakuja kuelewa kwamba moja kati ya kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kukifahamu ni kwamba mawasiliano ndiyo yanajenga mahusiano. Sasa kati ya mwanaume na mwanamke kusipo kuwepo na hayo mawasiliano, manake hakuna mahusiano. Kwa sababu mahusu, mimi ni mshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu Fred Chavala.
Okay.
Yes, mko naye hapa kila Jumamosi nadhani kwenye Akili za Maisha.
Kabisa.
Na nyenyekea neema hiyo na najisikia vizuri. Alinifundisha kuhusiana na mahusiano, akasema mahusiano ni mahusu, ni mahusu yanayonihusu mimi yakikuhusu wewe Bwana Sky.
Okay.
Yaani yoyote yanayonihusu mimi yakikuhusu wewe, hayo ndio mahusiano. Sasa ukiona kuna mtu anachukua maamuzi yake binafsi bila kushirikisha mtu mwingine, manake hapo hakuna mahusiano. Sasa na mahusiano yamegawanyika kwenye uga tofauti tofauti. Sasa hapa tunazungumzia ndoa. Manake huyu mwanamke ana declare ama anakiri kwamba kuna sehemu katika hiyo ndoa hakuko vizuri, ama anatangaza kuvunja uhusiano kwenye kipengele fulani. Kwa sababu tunachojua mwanaume ni kichwa.
Ndio.
Na mwanamke sio mkia, ndio kiongozi ambaye anafuata.
Yeah.
Sasa kusipokuwepo kuna connection. Sababu mahusiano ni connection, mahusiano ni daraja, au tuseme mawasiliano ni daraja baina ya watu wawili.
kabisa
Kwa hiyo ile lugha ambayo wao wanaweza kuongea ndio hayo mahusiano yanafanyika kama connection. Sasa ukiona daraja ile limekatika, maana hii njia na hii njia ya huku kulia na kushoto havikutani. Sasa ni lazima tu tuelewe kwamba kama mtu atafanya hicho anachokifanya bila kumhusisha mwenzie, hasa akiwa ni mtawaliwa, tayari kunakuwa kuna tatizo na sio vizuri na sio hekima, kwa sababu hekima ni kujua nini cha kufanya, wapi na muda gani na kwa nani na saa ngapi. Nafikiri nimejibu general.
Umejibu general, umeeleweka vizuri.
Yes.
Turejee katika kile ambacho Roho wa Mungu anatamani tujifunze.
Hallelujah.
Amen.
Of course namshukuru Mungu kwa ajili yako ndugu yangu mzuri, Bwana R Skies.
So, shukran.
Imekuwa ni njema sana. Mara zote tumekuwa tukija hapa, tumesikika kama
Kipindi kile.
Kipindi kile Yes.
tuliondoka na kijiji.
Sasa tumekuja kama watumishi wa Mungu kwenye uga mwingine tena.
Sawa.
Na leo kama ambavyo nimesema, Roho Mtakatifu yuko tayari kutuhudumia katika kitu kinachoitwa lugha za hatua na mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lugha za hatua na mabadiliko. Na nitakwenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1, nitaanzia ule mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa kwanza, na tutapata kumwelewa Kristo. Bwana libariki neno lako na unitumie sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Kitabu kile cha kwanza na likiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Hata siku ile hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Nitaomba nitumie Biblia hii, sorry.
Sawa sawa.
Yes. Niende mstari wa 6, sorry. Sio Matendo 1. Ni mimi ndo nilikosea. Okay. Inasema katika Matendo 6:1 inasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika hii sura ya 6 mstari wa kwanza imetuambia, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. The issue ama issue kubwa hapa ni kwa habari ya statement hii ambayo nataka tuione. Biblia imesema kulikuwa kuna maongezeko ya hesabu yao, lakini hapo hapo palikuwepo na manunguniko. Kuna kitu hapa nataka tukielewe kwamba kanisa kama kanisa la Matendo ya Mitume wakati huo ndio lilikuwa kwenye move ya maongezeko, lakini ndani ya hayo maongezeko kulikuwa kuna manunguniko. Manunguniko haya yametoka wapi? Biblia inasema ni kwa sababu Wayahudi wa Kiyunani walilalamikia Waebrania kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Nitaomba niende specific kwenye point yangu. Maongezeko ni sawasawa na kitu tunachosema mabadiliko. Ili tuelewe uhai wa kitu ni lazima tuelewe scenario ya maongezeko, kwa sababu kitu kilichoko na uhai, ishara mojawapo ya uhai ni maongezeko. Ishara mojawapo ya mmea kuwa ni hai ni kutokubaki pale pale ulipokuwa, ni kuwa na maendeleo tofauti tofauti. Huko ndiko tunakoita kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko ndiko tunakoita kuongezeka. So Biblia inaonyesha kwamba kanisa la Matendo ya Mitume lilikuwa tayari limekwisha kuingia katika uhai. Na lakini kuingia kwake katika huo uhai ni kwamba ndani ya huo uhai kukainuka na manunguniko. Na nataka nikupe picha fupi ya kwa nini waliongezeka. Moja kati ya kitu ambacho kilifanya kanisa hili la Matendo ya Mitume kuongezeka ilikuwa ni kujali huduma ya wajane. Sawa sawa? Na kujali kwa huduma ya wajane ndiko kulifanya wao kuongezeka. Manake kufanya kwa huduma hii ndiko kuliwapatia kibali kwenye jamii. Sawa sawa? Ndiko kulifanya watu 12 watoke kwenye kuwa 12 na sasa wawe watu 600. Liwe litoke kwa kanisa la watu 20 na liwe kanisa la watu 800. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu walikuwa wanakifanya. Kitu walichokuwa wakikifanya, Biblia inasema walikuwa wakiwalisha hawa wajane. Na kwa kuwalisha kwao hawa wajane ndivyo sifa ilizidi kuongezeka, sifa ya kanisa ikazidi kukua, ikafanya watu wengine kutoka kule walikokuwa katika imani walizokuwa nazo na kumwamini Mungu, kwa sababu waliona kanisa linachukua advantage kwenye jamii. Na Biblia inasema kanisa lililo bora ni lile la kuwajali wajane, sio?
Ndio.
Sasa kanisa la Matendo ya Mitume tayari limeshaingia kwenye hii kitu kwamba sasa wanajali wajane, na kujali kwa wajane kumefanya kanisa hili sasa huko kujali kwao kuwa ni moja kati ya silaha yao ya maongezeko. Kwa sasa katika walipokuwa katika kuongezeka hesabu yao, pakainuka na manunguniko. Manunguniko hao yalikuja kwa sababu gani? Kwa sababu walisahau kufanya huduma ambayo walikuwa wakifanya kila siku. Lugha mojawapo ya maongezeko ni manunguniko. Wala sky. Lugha mojawapo ya maongezeko Ni manunguniko.
ni manunguniko.
Au lugha mojawapo ya mabadiliko ni manunguniko. Kwa nini manunguniko? Kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinahitajika kufanyika, hakifanyiki tena. Makanisani leo hii tuna makanisa ambayo kimsingi yamekuwa yakipitia vitu tofauti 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 tofauti, au wamekuwa wakipitia hali tofauti tofauti kama kanisa. Unashangaa kanisa, ndani ya kanisa kuna manunguniko. Umekutana hicho kitu? Si kwa sababu kanisani hakuna Mungu. Si kwa sababu kanisani hakuna Roho wa Mungu. Roho wa Mungu yupo na anatenda kazi. Na inaweza ikaenda mbali zaidi, kanisani kukawa kuna maongezeko kama kanisa la Matendo ya Mitume. Sawa sawa? Unaelewa vizuri hapo. Sasa moja kati ya kitu ambacho kilifanya ama kinafanya watu wanungunike ni kwa sababu maongezeko yanayosemewa hapa ama manunguniko yanayokuja hapa, kwa sababu kuna kitu watu wanataka kibadilike. Kuna kitu watu wanataka kibadilike.
Na ndio maana nikakwambia moja kati ya lugha ya mabadiliko ni manunguniko. Watu wanataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huenda wanaona ni kama ilivyokuwa zamani. Sasa wanataka watoke pale ambapo wapo, waingie kwenye hatua nyingine. Sasa manunguniko ni moja kati ya lugha ambayo inafanya watu watoke kuwa katika sehemu waliokuwepo na waende katika sehemu nyingine. Ndio maana unaona katika kitabu hiki cha Matendo 6:1 kinaonyesha kanisa linapozidi kuongezeka, manunguniko yakatokea, kwa sababu kitu ambacho kililipa kanisa kibali hakifanyiki tena. Sasa nataka kuongea hii Bwana Sky kwa ukubwa zaidi kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wakuu hawakisahau kwenye maisha yao, moja kati ya kitu kikubwa ambacho watu wakuu wanakizingatia kwenye maisha yao ni kutosahau njia zilizowapatia kibali ama kilichowapatia hatua za awali katika mafanikio walionayo. Si unanisikia hapo?
Okay.
Nimesema moja kati ya hatua ambazo zinawafanya watu wakuu kuendelea kuwa pale juu ni kutosahau njia ambazo ziliwapatia kibali kwenye mafanikio yao. Nini ninachotaka kusema? Ninachotaka kusema ni kwamba kunazo njia ambazo zinatupatia kibali kama kanisa. Tunazo njia ambazo zinatupatia kibali kama wafanyakazi. Zipo njia ambazo zinampatia kibali presenter. Si unaelewa vizuri? Sasa hizo njia asipozifanya zinasababisha manunguniko ama zinasababisha kubaki pale pale. Unaelewa sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nachotaka ni mtu aelewe kwamba usisahau njia zilizokupa wewe matokeo. Kwa sababu ukisahau njia zilizokupa matokeo, kuanguka ama kukosa kibali tena ni jambo la kugusa. Kwa sababu lugha zitakazokuja zitakushangaza. Kwamba kwa nini kanisa lilikuwa likiongezeka nje na kanisa ndani haliongezeki? Kwa sababu ndio picha inayosemwa hapo Bwana Sky. Ndio picha ambayo inasemwa hapa kwamba kanisa siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ndani. Lakini nje imesema Biblia kwamba palikuwa pakifanya nini? Pakiongezeka. Lakini sasa ndani kunayo manunguniko. Manake mpaka hapo picha inayokuja ni kwamba kuna maongezeko ya picha mbili. Ili tuseme kuna sehemu pameongezeka, lazima tuwe na scenario hii. Kuna maongezeko ya nje, lakini pia kuna maongezeko ya ndani. Amen.
Amen.
Sasa usipokuwa na maongezeko ya ndani, ukasema una maongezeko ya nje, manake hapo hakuna maongezeko. Lakini ukisema pia una maongezeko ya ndani na nje hakuna maongezeko, manake hapo hakuna maongezeko, kwa sababu tayari kuna manunguniko. Na moja kati ya kitu ambacho leo nataka niwashangaze watu, mara nyingine unapokuwa ukipigana wewe na wewe sio naongea kauli nzuri kidogo, mara nyingine unaweza kuwa unapigana wewe na wewe, unajinungunikia wewe mwenyewe. Ni ishara ya mabadiliko, ni lugha ya mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka tu concentrate hapa. Ukianza kujinungunikia mwenyewe, maana yake kuna sehemu umechoka kukaa, unataka kupiga hatua. Na lugha ya mabadiliko inakuwa manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema kwamba watu wakuu hawasahau njia zilizowafikisha hapo. Ukitaka kufanikiwa kwa ukubwa sana, lazima uzingatie kuzikumbuka njia zilizokufikisha hapo. Kwa maana hiyo, kama mitume hawa wasingeweza kuingia tena katika kulifanyia kazi jambo hili, manake kanisa lingegawanyika. Na kama kanisa lingegawanyika, leo hii tusingekuwa na historia nzuri ya kanisa, kwa sababu manunguniko yameligawa kanisa. Na kwa sababu manunguniko haya yametokana na nini? Manunguniko yametokana na wao kusahau huduma ya kila siku waliokuwa wakiwafanyia wajane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninachotaka uelewe kwa upana zaidi kuhusiana na jambo la kusahau, kwamba usisahau njia zilizokufikisha hapo, kwa sababu ukisahau utashindwa kupiga hatua, utayaona mabadiliko. Nataka tuone katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20. Tukisoma katika ule mstari wa kwanza peke yake, Biblia inasema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme. Wakati watokapo akina nani, Bwana Sky?
Wafalme.
Kwenda vitani. Yoabu akawaongoza mashujaa wa jeshi, akaiteka nyara nchi ya wana wa Amon, akaja akauhusuru Raba, lakini Daudi akakaa Yerusalemu. Kumbuka Biblia imesema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme. Haikusema watokapo majenerali. Yoabu alikuwa ni general, hakuwa mfalme. Na hii vita maana yake inamhusu nani? Mfalme.
Mfalme.
Na nataka nikupe historia fupi kwanza. Mwanzo wa mwaka watokapo wafalme ilikuwa ni vita ya kuongeza mipaka. Ilikuwa wafalme wanaongeza mipaka. Sawa sawa. Lakini sasa hii vita Biblia imesema Daudi akakaa Yerusalemu na Yoabu akaliongoza jeshi na akaupiga Raba. Maana hii vita ilikuwa ni ya mfalme, sio ya huyu jamaa. Na Biblia imesema sasa kwa sababu huyu Daudi alipokuwa ameshindwa kwenda vitani, kuna kitu kikatokea katika mstari wa pili. Biblia inasema kisha Daudi akamtwalia mfalme wao taji toka kichwani pake, akaona ya kwamba uzani wake ni talanta ya dhahabu, na kulikuwa na vito vya thamani ndani yake. Akavikwa Daudi kichwani, akazitoa nyara za mji. Nitaomba nisome katika kitabu hiki cha Samueli wa pili 11, samahani kwa sababu hii ndio inaelezea vizuri zaidi. Inasema katika mstari ule wa pili, Samueli wa pili 11 inasema ikawa wakati wa jioni Daudi akaondoka kitandani. Kumbuka hapa Daudi alikuwa hajaenda vitani, amebaki nyumbani. Na Biblia inasema ikawa wakati wa jioni Daudi akaondoka kitandani. Hapo hajaenda jeshini, hajaenda vitani sasa. Akatembea juu ya dari ya nyumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka mtu akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu si Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe, akatwaa naye akaingia kwake, akamtoa naye akaingia kwake, akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. So unaweza kuona kwamba Daudi kwa kutokwenda kwake vitani kukazaa kitu kinaitwa uzinzi. Manake alisahau kufanya kile ambacho alikuwa kikifanya kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Alisahau kufanya kile alichokuwa akifanya kila wakati, na kutokufanya kwake kile alichokuwa kikifanya kila wakati kumesababisha yeye kupata pigo. Manake kusahau njia, mara nyingine kusahau njia ambazo Mungu ametupatia za kimafanikio kunampatia advantage shetani za kutumia udhaifu wetu, na udhaifu wetu ukatuletea kutokupiga hatua. Kwa sababu kumbuka, hizi vita ambazo tunazisema hapa zilikuwa ni vita za wafalme zinazosababisha wafalme kupiga hatua mwanzoni mwa mwaka. Na sasa Daudi sasa hajaenda vitani na amebaki. Na Biblia inasema alipobaki sasa kilichotokea ni kitu kimoja. Wakati wa jioni akatoka kupunga upepo, na alipotoka juu ya dari akamuona mwanamke anaitwa Bathsheba akiwa anaoga. Na nini kilichotokea ni kwamba kwa sababu Daudi hakwenda vitani na sasa yuko ana heng heng juu ya dari, ni akamuona mwanamke akioga. Na nini kinatokea? Ukisoma Biblia katika mistari ya chini hapo ni kwamba Daudi akawa amejikuta sasa ameingia kwenye uzinzi ambao sasa ulipelekea yeye kushindwa vita ya ndani. Kumbuka kule nje Biblia inasema kwamba Yoabu aliupiga Raba. Huu ni mji ambao walienda kupigana nao. Na Biblia inasema hapo kabisa kwamba ikawa mwanzoni mwa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amon, wakauhusuru Raba. Manake kuna vita, walishinda vita ya nje, lakini vita ya ndani ambayo mfalme alikuwa nayo hawakuishinda. Manake sasa ninachotaka kusema ni nini? Mara zote unaposahau njia zilizokupatia ukuu, unaruhusu shetani kupata advantage. Unaruhusu shetani kutumia udhaifu wako. Kwa sababu nimekwisha kuambia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kama ambavyo tulisoma hapo katika sura ile ya 6, kwamba wakati ambapo kanisa lilikuwa likiongezeka, Ndipo pia manunguniko yalitokea. Na tukajifunza yalitokea wapi? Yalitokea kwa sababu wajane wa Wayahudi wa Kiyunani walisahauliwa katika huduma ya kila siku. So hiki ni kitu ambacho kililipatia kanisa kibali. Sawa sawa. Kanisa likapata kibali kwa sababu ya kulisha wajane. Sawa sawa Bwana Sky. Manake sasa huku pia kwa Daudi, kwa sababu alisahau, Biblia inatuambia Daudi, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu, hakwenda vitani.
ndio
So kutokwenda kwake vitani kukazaa jambo lingine. Manake kutokwenda vitani ni sawa sawa na kuchukulia poa vita. Kutokufanya kitu ambacho ulikuwa ukikifanya kila siku Bwana Sky ni kutangaza kwamba mimi siwezi kufanya kila siku kile ambacho nilikuwa nakifanya. Na nimeweka kuambia nimeshindwa. Na maana nikakwambia moja kati ya kitu ambacho watu wakuu kinawapatia kibali mpaka leo ni kuendelea kuviheshimu vitu vilivyowapatia kibali tangu mwanzoni. Kutosahau mambo yaliyowainua. Kutosahau mambo yaliyowapatia kibali. Ndio maana unaona kanisa katika kuongezeka kuna manunguniko yanatokea. Maana kuna mpasuko unatokea. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu wamesahau. Na tunasoma hapa katika habari ya Daudi katika hii Samueli wa pili 11, tunasoma Daudi alivyokaa hakwenda vitani, akakaa Yerusalemu. Nini kilitokea? Kilichotokea ni kwamba yeye wakati wa jioni alijikuta amepita katika kuta za ufalme wake na akamuona mwanamke akioga, na mwanamke huyo anaitwa Bathsheba. Manake sasa nje Biblia imetuambia hawa watu walipata ushindi, lakini ndani ushindi haukupatikana. Kwa sababu ndani mfalme alizingua.
Yeah, man.
Na alizingua wapi? Kwa sababu alisahau kwenda vitani. Alisahau kwamba hii vita ninayoenda mimi ni vita ya kupanua mipaka yangu. Sawa sawa? Ni vita ambayo inanisaidia mimi kupanua mipaka yangu. Kwa sababu vita ya mwanzoni mwa mwaka ilikuwa ni wafalme wanatoka kwa ajili ya kupanua mipaka walionayo. Sasa mtu wa Mungu, ninachotaka kusema ni kitu hiki. Leo hii tunazo ndoa ambazo tumetoka kuzungumzia ndoa pale mwanzoni Bwana Sky.
Ndio.
Kuna watu wanasema yaani simuelewi kabisa mume wangu sio kama zamani. Au mume anasema simuelewi kabisa mke wangu sio kama zamani. Au mtu anasema unajua ndoa bana mwanzoni ina furaha sana, lakini mwishoni au pale katikati Ina uchungu wake.
ina uchungu.
Watu wanasema hatuenjoy ndoa, lakini hapo hapo at the same time kuna watu wanasema kuna ndoa watu wanaenjoy ndoa. You know what?
Kweli.
Kuna kitu kimepotea.
Kabisa.
Wamesahau njia zilizowapatia kibali mwanzoni. Njia hizo ni zipi? Ni vitu vidogo vidogo. Biblia imetuambia hapa walisahau tu kuwalisha wajane. Sawa? Na kutokuwalisha wajane yakainuka manunguniko.
Na pale nadhani ni Mithali 31 anazungumzwa mke mwema kwamba huamka kabla ya kujaisha usiku.
Yes.
Huwapa watu wa mbali chakula.
Yes. Sasa huyo ni mke mwema. Maana mke mbaya ni anayefanya kinyume na hicho.
Anakuwa mchoyo.
Sasa nataka nikwambie kitu. Moja kati ya vitu ambavyo vimewanyima watu wengi kibali ni kusahau njia zilizowapatia kibali. Sawa sawa?
Ndio.
Wanandoa mlianza kwa kuitana majina mazuri.
Kabisa.
Sweetheart, my love, my queen and everything. Huyu mwingine anamuita mwenzie mfalme na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi hayo majina hayaitwi tena.
Baba fulani.
na Kinachotokea anaitwa baba fulani au wewe. Wewe niandalie maji ya kuoga. Wewe niandalie maji ya kuoga.
Wewe humuiti hata jina lake jamani.
Anaita wewe. Unaelewa vizuri? Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinaondoa kibali ni kusahau njia zilizowapatia kibali. Moja kati ya kitu kinaondoa mafanikio ni kusahau njia za awali zilizowapatia nini? Mafanikio. Ndio maana unasoma hapa kwenye hiki kitabu, manunguniko yanainuka ndani ya kanisa kwamba kwa sababu Wayahudi wa Kiyunani walisahauliwa, wajane wao walisahauliwa, hawakuwa tena wakipewa chakula. Maana yake kile chakula ambacho walikuwa wakipewa hawa wajane katika hii Matendo 6:1, maana yake hicho ndicho kilikuwa kilipatia kanisa kibali Maana yake kanisa kama kanisa la leo, kama kuna manunguniko kanisani, maana yake kuna kitu ambacho kilikuwa kifanyika hapo awali na sasa kifanyiki tena.
kabisa. Sure thing.
Ndio maana unaona manunguniko yanainuka. Kwa nini? Sio kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu. Kuna watu wamenyimwa chakula. Sio, umeelewa hapo?
Ni kweli.
Hili ni jambo la kiroho, sawa? Jambo la kiroho. Lakini jambo ambalo linasababisha manunguniko ndani ya kanisa ni jambo la kimwili, ni chakula.
Sasa kuna mmoja alikuwa hajamuelewa mwenzi wake. Kuna mgeni alifika usiku ghafla.
Alipofika usiku akampokea kwa sababu alikuwa ni rafiki wa mke.
Ndio.
Alivyompokea asubuhi, mume akamuuliza mke, usiku mtakuwepo? Kwamba ninyi nyote mtakuwepo, akijumuisha nani na familia.
Na familia.
Ili yeye kama ana safari asafiri. Sasa mwanamke hakumuelewa vizuri.
Hakumuelewa.
Wewe mtu amekuja unamuuliza tu anaondoka lini? Nikamwambia hapana, hukunielewa. Akasema hapana, hukunielewa.
Hukunielewa.
Hukunielewa. Ila nilichouliza, mtakuwepo?
Mtakuwepo.
Umeona? Sasa baadaye mume anasimama kwenye nafasi yake anamuuliza, ndugu yako atakaa, yani ndugu yako ana shida gani? Mara leo hayupo, kesho hayupo.
Kesho hayupo.
Mimi sijui bwana, siwezi kumwambia. Ambia inatakiwa umwambie ukweli.
Umwambie ukweli.
Kwa sababu anaishi na sisi. Kama anaishi na sisi, kwa mantiki hiyo ni kwamba likimtokea baya lolote, sisi tutawajibika, kwa sababu sisi ndo tuliomkarimu.
Anaishi na sisi. Ni sisi ndo tunawajibika. Yeah, sisi ndo tunawajibika.
Umeona? Kwa sasa mwanamke akahisi kwamba jamaa anatamani kumfukuza yule mtu ambaye amekuja, lakini kumbe alikuwa anahofia usalama wake.
Yule mtu. Usalama wake.
Lakini mwanamke akawa anashindwa kumwambia rafiki yake kwamba unakosea.
Unakosea.
Hapa mimi siishi peke yangu, naishi na mtu, lakini mtu amekuheshimu kwa kiwango kikubwa kukukubali kukaa na wewe.
Naishi. Amekuheshimu, ndio.
Hajui umekuja kwa kusudi gani, umekuja ghafla bin vu, lakini amelipokea hilo.
Amelipokea, ndio.
Ila wewe mwanamke sasa ameshindwa kukaa kwenye nafasi yake. Kwa sababu mwanaume ikabidi akae amwambie, ambie wewe hapa umetukuta sisi tunaishi ni familia.
Ndio.
Haijalishi umetukuta wawili, umetukuta tuna watoto, hatuna watoto. Sisi kama wawili ni kitu kimoja, tunashirikiana.
Ndio.
Ila wewe kama haurudi nyumbani, ni bora utoe taarifa.
Utoe taarifa, yes.
Ila kuliko kutoa taarifa, hujibu, ndugu yako humtafuti.
Yes.
Sasa sisi tutajuaje?
Ndio. Hapo sasa. Unaelewa vizuri?
Mwanamke akaingiwa na aibu.
Na aibu.
Mimi nilitakiwa nisimame kwenye Mwanaume alitoa sheria.
Nisimame kwenye nafasi yangu. Maana yake hapo alisahau. Yes.
Mwanamke anatakiwa atii sheria na azitimize hata kwa watoto.
Sasa hayo ndio mambo ambayo yanafanya watu wakose kibali. Maana yake ni kusahau nafasi yake.
Kweli.
Sawa sawa. Haya, wewe ni presenter. Kuna vitu ulikuwa ukifanya, hulali masaa, unalala saa 10 usiku. Ni nini unachokifanya? Ni unatafuta insert na unatafuta story ambazo zitasababisha wasikilizaji wako wakupende kila siku. Na sasa hivi unalala saa 2 usiku. Hufanyi tena ulichokuwa unakifanya zamani. Hicho kibali unakitoa wapi? Wewe ni mwanasiasa. Sawa? Wewe ni mwanasiasa. Ulichokuwa ukifanya kabla ya kuwa mbunge, kabla ya kuwa waziri, ulichokuwa unakifanya ilikuwa ni kitu kimoja. Mfano, mwanasiasa anatembea vitongoji tu vitongoji.
Ndio.
Matatizo madogo madogo yaliyoko ndani ya uwezo wake alikuwa akiyafanya.
Kabisa.
Lakini mara baada ya kupata nafasi alionayo ya uwaziri maybe, au alikuwa tu ni kiongozi wa chama, sasa ameingia kwenye ubunge, hafanyi tena alichokuwa akifanya mwanzo. Sawa? Maana amesahau njia zilizompatia nini? Kibali.
Ndio.
Kwa sababu hapa tukizungumzia lugha za mabadiliko ndio hizo. Maana kutosahau hiyo ni lugha ya mabadiliko. Maana itakukumbusha kutosahau nini ulikifanya. Maana huyu mwanasiasa alikuwa akifanya vitu ambavyo vinampatia kibali kwa jamii. Saa hizi tena hafanyi. Na anashangaa akirudi kwenye jamii anasemaje? Siku hizi watu hawanipendi, watu wanachukulia poa. Naona siasa imekuwa kali sana. Ushindani ni mkubwa. Watu wanahongwa sana, hawampendi tena mbunge wao. Lakini kumbe kuna kitu ambacho huyu mbunge alikuwa anafanya zamani, sasa hivi hafanyi. Mwanaume, kuna majina walikuwa wanamuita mkeo zamani, sasa hivi huyaiti tena. Huko nje siku hizi anaitwa sweetheart. Kwa hiyo anapeleka advantage ama ana take attention nje sana kuliko ndani.
Kuliko ndani.
Unasema mke wangu amebadilika. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ulikuwa unafanya zamani, sasa hivi hufanyi. Biblia inatuambia hawa mitume walisahau kulisha wajane. Na manunguniko yakainuka. Saizi ya mfano, kuna manunguniko yanatokea. Napenda sana kuongelea na familia kwa sababu familia ndio msingi wa kila kitu. Unaelewa vizuri? Haya. Zamani kuna kitu ambacho familia ilikuwa ikikifanya. Let's say tutolee mfano wa baba alikuwa akiwapatia watoto wake nafasi ya yes katika vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwafundisha.
Nafasi
Au tuseme baba alikuwa akijitoa sana kwa wanaye hapo zamani, lakini sasa hivi hajitoi kwa wanaye tena, eh? Anayejitoa sana ni mama. Alafu baadaye utasikia mzee amekaa chini anasema watoto wanampenda sana mama yao kuliko kunipenda mimi. Lakini kuna sehemu umejikwaa,
Umeshindwa kutumia nafasi yako.
Yes, umesahau njia zilizokupa kibali hapo mwanzo. Unaelewa vizuri? Kuna vitu ambavyo tulikuwa tukivifanya ambavyo Mungu alituelekeza katika biashara kwamba tuamke asubuhi na mapema. Lakini saa hizi hatuamki asubuhi na mapema, tumeshaizoea biashara, tunaenda tunavyojisikia, Yes.
tunafanya kwa mazoea. Nasema kupata mafanikio ni rahisi,
Ni rahisi. Ila sasa ndio maana nataka kusema yes, njia ambazo zitakusababisha usustain kwenye nafasi uliyopata ni kutozisahau njia zilizokupatia hayo mafanikio. Kwa sababu ukizikumbuka hizo ndizo zinakupatia wewe kuendelea kusustain, kuendelea kuwa pale juu. Unaelewa vizuri?
Naelewa.
Eh? Kwa sababu haya mambo lazima tuelewe. Yaani mambo ya Mungu sio mazingaombwe.
Kabisa.
Ni sheria ambazo zimepangwa na mtu akizifuata anaona matunda yake. Ndio maana hapa Biblia imekwambia Bwana Sky, tusome tena ili watu waelewe tena. Biblia inasema hivi katika Matendo 6:1. Inasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, maana yake walikuwa katika kuongezeka. Palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Maana kuna kitu ambacho kama kanisa, maana huku kuwalisha wajane ilikuwa ni uinjilisti tosha.
Sure thing.
Sio, unanielewa vizuri hapo? Maana ni zaidi ya kwenda, kilikuwa ni kitu ambacho kinafanyika, kinasababisha hata watu walioko nje wanaoenda na ving'ora, wanaoenda na maspika kuhubiri, walikuwa hawafikii kitu hiki. Mpaka Biblia inakiandika, maana hiki kitu kilikuwa kina nguvu. Sio, unaelewa Bwana Sky? Maana kujali hao wajane ilikuwa ni promotion ya kanisa la Matendo ya Mitume. Ndio maana Biblia inasema hawa Wayahudi wakaanza kunungunika kwa sababu wajane wao wamesahaulika. Manake nje tunaona maongezeko, lakini ndani tunaona mpasuko. Manake kuna vitu ambavyo vilipatia kanisa kibali, saa hii havipo tena. Kama kanisa la Tanzania lazima tukae chini tuanze kuambiana ukweli kwamba nini ambacho kanisa lilikuwa likifanya.
kabisa,
Haya, mfano kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Uebert Angel, na fikiri unamfahamu, si ndio?
Ndio.
Anasema wakati wa Yesu ilikuwa ni Yesu kama mtumishi analisha washirika 5,000.
5,000.
Imezima. So wakati ule Yesu alikuwa analisha, wakati ule Yesu alikuwa analisha watu 5,000. Huyo ni Yesu sasa wakati ule. Wakati wa zamani ama kwenye misingi ya Injili.
Those days ago.
Those days ago. Yesu alikuwa akilisha watu 5,000. Lakini sasa hizi ni watu 5,000 wanamlisha mtu mmoja. Alafu yakiinuka manunguniko utasikia tunataka kuwatenga washirika hawa, hawa washirika watufai, hawa washirika ni hivi. Kuna watu wanainuka ndani ya kanisa, kuna watu si wanafanya vitu gani. Lakini kimsingi kuna watu wameelewa, wameona kuna vitu haviko sawa sawa kama kanisa tumeviacha, ambao vilitupatia kibali.
Ndio.
Sawa sawa Ukimwona Mwakasege leo hii ana kibali hicho, lazima uangalie vitu gani vinavyompatia kibali.
kabisa.
Yes. Ale, ngoja leo mimi niwaseme wachungaji wenzangu. Sawa. Unataka kuinuka.
Ndio.
Tuko kwenye dunia ya social networks. Sawa? Una mafuta ya Roho Mtakatifu, una neno la wakati, una mabadiliko. Lakini una ignore kitu kinachowapa watu kibali. Kitu mojawapo kinachowapa watu kibali sasa hivi ni kuenenda na wakati. Biblia imesema enendeni na wakati. Na kila kitu kiko kwenye majira na wakati wake.
Yeah.
Aya, sasa wewe hutaki kamera hujui ikoje. Wakija wageni kanisani kwako, wewe ndio unanunua, wewe ndio unaleta kamera, unakodi kamera. Wageni wakiondoka kamera haionekani. Sawa sawa. Alafu wewe pasa huko pale kila siku, hamna hata kamera ambayo umewahi kuleta kwa ajili yako mwenyewe. Alafu unasema wageni walikuja, kwa kweli tulipata streams. Kwa kweli watu walitufuatilia, waliona tupo. Lakini kimsingi wewe hizo kamera ulitakiwa, yes, ulitakiwa kabla hujawaletea wageni, jiletee wewe kwanza. Baba yangu Fred Chavala anasema kabla ya kuwatoa watu out, jitoe wewe kwanza.
Jinunulie zawadi.
Jinunulie wewe zawadi kwanza kabla ya kununulia zawadi wengine. Sasa wewe unafanya vitu ambavyo havikupi kibali, unataka kibali. Hivi tunafikaje hapo kwa mfano?
Hatuwezi kufika.
Hatuwezi kufika, eh? Sasa lazima tujifunze kwamba Lazima tuwe na ufahamu wa kuzielewa nyakati na kuyaelewa majira, kwamba haya ni majira ya kitu gani, na tufanye vitu ambavyo tulikuwa tukivifanya vikatupatia kibali. Sawa sawa. Kwa sababu Biblia imesema katika habari ya kibali kwamba Biblia inasema, je, ukifanya mema hautajipatia kibali?
Utapata kibali.
Utapata kibali kwa kufanya nini?
Kwa kufanya mema.
Mema. Manake kibali ni kufanya sawa sawa mambo mema yanayosema hapa ni kufanya yale mambo ambayo Mungu amehesabu kama mambo mema, ni kufanya sawa sawa na inavyotakiwa, ndipo unapata nini? Kibali.
Kibali.
Kwa kama ni mwanafunzi kitaka kibali darasani, lazima usome, kwa sababu mambo hayajileti yenyewe, yanasababishwa kutokea.
Yenyewe.
Huyo anaitwa Bishop Augustine Mpemba. Is one of our father on our city. Anaitwa Bishop Augustine Mpemba. Akati tukiwa wadogo sana, nikiwa mdogo sana, niko darasa la 6, nilikuwa namsikia anasema mambo hayajileti yenyewe, yanasababishwa kutokea. Kwa kibali hakijileti chenyewe, kina vitu ambavyo vikifanyika kibali kinatokea. Kwa kama kanisa kuna vitu ambavyo hatutakiwi kusahau, kama familia kuna vitu ambavyo hatutakiwi kusahau, kwa sababu tukivisahau hivi vitu kuna kibali kinapotea.
Kabisa.
Familia inaharibika kwa sababu kuna vitu havifanyiki.
Havifanyiki.
Misingi imesahauliwa, na Biblia inasema misingi ikiachwa mwenye haki atafanya nini?
Atafanya nini?
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo maana yake lazima tukubali kusimama kwenye njia ambazo zilitupatia kibali hapo mwanzo. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya lugha ya hatua za mabadiliko. Kutosahau nini kiliwapa watu kibali. Kutosahau nini kilikupa wewe Bwana Sky kibali.
Ni kweli mtumishi.
Mtu mwingine ni mnyenyekevu, akafanya watu wampende. Yaani Bwana Sky, ngoja sasa niwaambie leo wasikilizaji wetu. Moja kati ya kitu ambacho sisi kinatufanya tumpende Bwana Sky, ukiachana na yeye ni ndugu yetu. Ukiachana kwamba yeye ni mtangazaji mzuri, lakini sisi tunapenda sana unyenyekevu wa Bwana Sky. He is a good man. Ni ndugu yangu, nimefanya naye kazi kwa muda mrefu. Ninamjua Bwana Sky. Ni mtu mzuri, ni mnyenyekevu. Sasa moja kati ya kitu ambacho kinampatia Bwana Sky kibali ni unyenyekevu. Sawa sawa Bwana Sky?
Amen.
Ni unyenyekevu. Maanake siku ukitaka tukuchukulie poa, ondoa nini?
Unyenyekevu.
Unyenyekevu. Raise ego. Hapo sasa ndo utaanza kuwaona watu. Wanaanza kuona, huyu naye siku hizi, huyu naye siku hizi, huyu naye siku hizi, huyu naye siku hizi.
Anajiona.
Yes. Unaelewa vizuri? Kwa sababu kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya zamani na sasa hivi hufanyi.
Ndio. Hufanyi.
Unaelewa vizuri? Sasa hivyo ndivyo vinafanya ama ambavyo vilifanya kanisa ila Matendo ya Mitume likose kibali.
Kabisa.
Lianze kupasuka ndani kwa ndani. Ndio maana unaona Biblia imesema wakati wanafunzi wakiongezeka idadi yao, hesabu yao, pakainuka na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani, wakinungunika kwamba wajane wao walisahauliwa.
Kabisa.
Walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Huduma ya kila siku inayosema hapa ni walikuwa wakipewa chakula wao wajane. Manake kupewa kwao chakula ndo kulikuwa kuna lipromote kanisa likazidi kuongezeka. Kwa hiyo usije tu ukawa na watu wengi ukasema saa hizi nina watu wengi. Mzee, ahubiri mwenyewe. Kanisa linahubiri. Manake washirika ulionao pia wanahubiri. Na mara nyingine sio lazima uende mtaani uanze kuhubiri. Maisha unaoishi nao wewe mule ndani kwa ndani ndio yana promote kanisa. Sababu watu wako hivi, ngoja leo niseme ukweli Bwana Sky. Watu wako kanisani kwako mwenyewe ni rahisi sana kukusema, na wanaweza kusema kwa mazuri au wakakusema kwa Mabaya.
mabaya.
Kwa sababu watu wa ndani ndio watu wanaojua zaidi kuliko watu wa nje. Yaani hata leo usipoongea vizuri wanajua kwamba leo mzee amemkaje huyu. Bwana leo kama hayuko sawa sawa kidogo.
Leo ana furaha sana.
Tunamjua. Leo ana furaha sana leo.
Bashasha.
Unaelewa vizuri?
Nini
Kwa nini wanajua ana furaha? Kwa sababu wanajua asipokuwa na furaha anakuaje?
Ndio.
Kwa sababu wako naye hapo kila siku. Maana kuna mambo ambayo kama watu wa Mungu lazima tuyafanye ambayo atatupatia kibali ili kanisa la Mungu lizidi kusonga mbele, ili familia zizidi kusonga mbele, ili vitu viweze kusonga mbele.
Amen. Amen. Amen.
Tusisahau hatua, hatusahau lugha ambazo zimetupatia mabadiliko. Tusisahau hatua ambazo vitu ambavyo tulivifanya vikatupatia hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani kwa leo niishie hiyo point moja.
Nadhani mtumishi, kwa neema yako, ninaomba sasa kwa ridhaa yako.
Yes.
Nadhani hili somo ni zuri. What if tukawa nalo tena next week?
Next week, hakuna shaka.
Tuwe nalo tena next week ili tuweze kutafakari kwa mapana zaidi na Roho wa Mungu aweze kufunguka zaidi.
hakuna shaka Yes.
Unapomalizia kuna nini hasa? Neno lipi la hekima? Alafu Kuna mtu huenda akawa anahitaji kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tutoe nafasi pia kwa yule anahitaji maombi na maombezi, tutoe nafasi afu tutaje namba ya mchungaji hapa.
neno la hekima. Ni kweli.
Ili watu waweze kumakinika na kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ni kweli. Amen. Neno langu la hekima nataka tu kuliambia kanisa la leo na watu wa Mungu ambao wanatusikiliza. Nataka nirudie kauli ya Bishop Augustine Mpemba.
Okay.
Mambo hayajileti yenyewe, bali yanasababishwa kutokea.
Udhihirisho.
Udhihirisho. Manake mambo ya Mungu hayana mazingaombwe.
Ni mchakato.
Ni mchakato na ni mambo halisi. Ukifuata kanuni unapata matokeo. Sawa sawa. Tumetoka kujifunza hapa kwa habari ya kanisa la Matendo ya Mitume lilipoingia kwenye dosari hii ya manunguniko ya ndani kwa ndani. Imetuonyesha walikuwa katika kuongezeka nje, lakini ndani kulikuwa kuna manunguniko. Na nini manunguniko haya yalitokea? Ni kwa sababu wajane wao walisahauliwa.
Amen.
Walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Hii huduma ya kila siku unayosema hapa ilikuwa ni chakula cha kimwili. Ukienda kwenye Amplified Bible inakuonyesha kilikuwa ni chakula cha kimwili. Unaelewa vizuri?
Amen.
So maana yake ni kutuambia kwamba mambo ambayo alikuwa akiyafanya kanisa la Matendo ya Mitume, hiki kitu cha kuwapatia wajane chakula kilikuwa ni promotion tosha ya chakula. Sawa? Ndio ilikuwa promotion ya kufanya kanisa liongezeke. Ndio maana Biblia ina note hiki kitu. Ni jambo la muhimu sana. Ukikuta jambo lolote kwenye Bible, ujue ni jambo la muhimu sana. Limekuwa noted. Jambo la muhimu sana. Kwamba sasa hivi kanisa lina manunguniko, maana yake ndani kuna mpasuko. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakifanyiki kilichokuwa kifanyika zamani. Ndio maana nimesema hata kwa ungo ya familia, jamani, mambo hayajileti yenyewe, yanasababishwa kutokea. Ulikuwa unampenda mkeo, iko hivi Bwana Sky, hata uwe mzuri vipi utazeeka tu.
Kabisa.
Mwanamke hata uwe mzuri vipi atafanya nini? Atazeeka tu.
Atazeeka tu.
Sasa nini kinachokufanya umuone mwenzio mpya kila siku? Ni wewe unaamua umuone mpya kila siku au umuone mkuku.
Umzoee.
Kumzoea. Sasa kuleta mazoea ndo hayo alimfanya Daudi ikamcost. Ndio hiyo tumesoma pale kwenye Hesabu. Kwenye Hesabu kama sikosei. Kwamba hakwenda vitani, alizoelea, aliona kawaida tu. Kwenye Samueli wa pili 11. Kwamba Daudi akakaa, na alipokaa, maana alipojisahau tu ndipo ambapo alijikuta yuko gorofani anachungulia chungulia, akakutana na Bathsheba huko. Bathsheba akamtamani. Kamtamani huko nje tunaambiwa jeshi la Israeli likiongozwa na Yoabu liliwashinda Waamoni. Lakini nani kwenye ufalme? Daudi alifanya nini? Alishindwa. Kwa sasa mambo tunayotakiwa kuyafanya tusipoyafanya, tunampa shetani advantage ya ku take control na tunajikuta tumezingua. So ndo hizo leo hii hatuna familia bora Hatuna makanisa bora saa hizi.
kabisa.
Injili tunaohubiri watu wanasema tunahubiri injili za ajabu ajabu tu. Lakini tumerudi sasa kwenye misingi, tunaambiana ukweli kwamba mambo hayajileti yenyewe, yanasababishwa kutokea.
Kabla hujamalizia tutatoa nafasi hapa.
Yes.
Nataka nizungumze hili jambo. Kuna bwana mmoja alikuwa anampenda sana mke wake.
Yes.
Mke wake alikuwa anafanya kazi yani ile night shift.
Yes.
Kwa akirudi asubuhi anahakikisha amemwandalia maji ya kuoga,
Amemwandalia maji ya kuoga.
amemtengenezea ile breakfast.
Yes.
Na akiondoka anahakikisha kwamba amemwacha katika mazingira ya kupumzika, wala hamsumbui. Ambie kabla hujapumzika hakikisha umekula, umeoga, ulala.
Hakikisha umekula, umeoga. Yes.
Anaondoka. Sasa akawa amefanya hivyo kwa mwendelezo.
Kwa mwendelezo.
Mwanamke unakuta wakati mwingine mwanaume alipokuwa akihitaji muda na mwanamke, mwanamke alikuwa unakuta ameenda kwa mama, anaenda kumsalimia mama, haina shida.
Yes.
Sasa yule mwanaume alipata safari ya kwenda nchi ya mbali. Alipoenda huko mwanamke sasa ndo akaanza kuona upweke.
Upweke. Umeona sasa?
Yeye sasa ndo akaanza kumtafuta asubuhi. Sasa unamtafuta asubuhi mtu yuko Marekani.
Yuko Marekani, haumpati. Sasa uwe kwenye network.
Yaani unampataje amelala?
Unampataje amelala?
Amelala. Yaani Akaanza kuona upweke baadaye sasa akajifunza kwamba hichi nilichokuwa nakifanya hakikuwa sahihi.
unaanza kuona oh. Hakikuwa sahihi.
Inatakiwa nithamini yule mtu ambaye ananithamini.
Yes.
Sababu anaenda kwa mamake. Sasa mamako alikuzaa lakini wewe unaishi na mume.
Yes. Ile comfort haijileti yenyewe, inasababisha kutokea. Yaani kutokuwa mpweke. Lazima ujue kuna mtu analipa gharama.
Ni kweli.
Kwamba kuna vitu, kuna desturi ya vitu ambavyo anaona vinamsaidia kukufanya wewe uwe vizuri.
Kweli.
Sasa ndio hiyo unashangaa. Aya, tuashumu mfano wa Marekani. Ameenda Marekani. Hapo hajaacha, ila ameenda wapi? Marekani.
Ameenda Marekani.
Tayari umeona kuna pengo limetokea.
Kuna pengo,
Kwamba sio kama zamani tena.
Sio kama jana. Jana alikuwa akinitafuta asubuhi na mapema.
Sasa hivi anitafuti mpaka nitafute.
Yes. Yes. Sasa lazima tujisacrifice.
Wewe unawajibika.
Sababu lugha ya mabadiliko, yani lugha ya mabadiliko. Mfano sasa tuko kwenye swala la revival ndani ya kanisa, uamsho ndani ya kanisa. Tukisema uamsho tunazungumzia uzima wa Kristo. Sawa, ndani ya kanisa, au uzima wa Kristo ndani ya maisha, au uzima wa Kristo ndani ya ndoa. Maana kuwa na uzima ni kuleta matokeo, yani yaonekane matokeo. Kiwe ni kitu ambacho kinaleta matokeo. Unaelewa vizuri? Kisiwepo kama hakipo. Sawa sawa. Sasa mabadiliko haya ambayo tunayasema, kama ambavyo nimesema, kwa habari ya revival ni uzima wa Kristo kwenye maisha yetu. Mabadiliko pia yanahitaji sacrifice. Sawa? Ya mtu kutokukaa pale pale. Sawa? Kukataa kuwa yule yule yule. Hayo ndio mabadiliko yanaitwa. Yaani lazima kiwepo ni kitu ambacho kinaonyesha kina uhai. Ndio maana hii ni mbegu. Watu watakupenda ukiwa ni mbegu, Bwana Sky. Niseme hivyo. Watu watakupenda ukiwa ni mbegu. Wamekushika. Kwa sababu hawana hiyo mbegu. Wakikushika hivyo wanasema leo tuna mbegu. Tunamtukuza Bwana. Lakini ukikaa kwa muda mrefu tu ni mbegu, haubadiliki kuwa mche. Wataanza kunungunika tena. Sawa? Kwa sababu wanataka nini? Mabadiliko. Wakikupanda ardhini, usipoota, wakikaa muda mrefu wamekupanda haujaota, watanungunika tu kwa sababu wanajua kwamba haya mambo gani haya sasa? Mbona tulipanda afu kitu hakioti? Unaelewa vizuri? Watu wakitaka matokeo kwa muda mrefu wasipoyapata, lugha ya mabadiliko ni manunguniko. Sawa? Wataanza kunungunika kwamba mbona hii mbegu haioti tena. Ukiota sasa watafurahi pia, watamtukuza Mungu kwa ajili yako. Lakini pia ukiota usipotoa matunda, wataanza kunungunika. Once umetoa matunda, watamtukuza Mungu kwa ajili yako. Kwa hiyo kunayo gharama ya kulipa katika mabadiliko. Mabadiliko ni gharama ya kisadaka ya kutokukaa pale pale na kuamua kuwa na move ama motion, sijui niiteje Kiswahili, ni kutokukubali kukaa pale pale. Motion tunahitaji Bwana Sky. Mjongeo.
Mjongeo.
Yes, ni issue ya kutokukaa pale pale. Yaani ni ili kitu kionekane kizima, kisikae pale pale.
Kisikae pale.
Kisidumae. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana tukasema kanisa la Mungu lazima tuhakikishe tunafanya mambo ambayo yalitupatia kibali katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tutoe nafasi kwa yule anahitaji kumpokea Yesu kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini kuna yule ambaye amekata tamaa, anahitaji maombi na maombezi, ukuaji wa kiroho kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tutoe nafasi afu baadaye tutamalizia na namba ya simu kwa yule ambaye anatusikiliza.
Amen. Wewe kama ambaye unatusikiliza hapo ulipo, kama hujampokea Bwana Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikwambie hiki. Wewe kikubwa unachotakiwa kufanya ni kumpokea, kumkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. The rest, kinachobaki ni Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe haihitaji uwe sawasawa ndio uokoke. Kuokoka ni kumpokea Bwana Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumkiri yeye kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hayo mengine yote atashughulika nayo mwenyewe. Ndio maana tunazo segment za kukulia wokovu.
Amen.
Hatuta tu kuhubiri tu uokoke alafu tukakuacha kama yatima. Kunayo makanisa mbalimbali. Sijaja hapa kutangaza udini ama dhehebu. Unaweza kuona kanisa lolote lile ambalo Mungu anakuongoza, linaloweza kukukuza katika wokovu mara baada ya kumpokea Kristo hapa, na ukaukulia wokovu na kuanza kuyaona matokeo. Usiziweke sana hizo stories za wokovu wa siku hizi sio wokovu, kwa sababu umeona kuna watu wameokoka, na haya ni makosa nikili wazi kama kanisa tumekuwa nayo. Tunawapa watu sala ya toba, wanaokoka na tunawaacha kama walivyo, maana hawaukulii wokovu. Lakini sasa ni kuahidi na nikutie moyo kwamba wewe unaweza kuwa tofauti. Ukimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakikisha unatafuta kanisa litakalokulea, litakalokukuza katika wokovu, ukaukulia wokovu na kuanza kuyaona matokeo katika nchi ya walio hai. Lakini pia nitataja namba yangu kama utakuwa ukistruggle katika eneo hilo, tutakuwa tukiwasiliana, tukielekezana, tutaelekezana. Tunao mababa katika mji huu ambao Mungu ametupatia, wanaweza kuwa pia chachu ya mabadiliko yako. Naomba hapo ulipo unaweza kufuatisha sala hii ya toba katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema: Baba yetu Yesu Kristo, tunakutukuza kwa uaminifu wako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa siku ya leo. Ninakutukuza kwa kulisikia neno lako. Nasema asante kwa kumtumia mtumishi wako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimelisikia neno lako. Ninakiri leo hii Kwa kufanya maamuzi kwamba Bwana uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana, nisamee makosa yangu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nipokee Bwana, niwe mwanao siku ya leo, niwe kiumbe kipya, nikafanyike mwanao, nikafurahie uumbaji wako, nikafurahie sababu ya kuwepo hapa. Na Bwana majeshi, ninajileta kwako tena nikiomba Bwana uwe dereva wa maisha yangu, uniongoze, unisaidie, nipige hatua katika hatua mpya niliyoichukua. Niamini kwamba wokovu sio lele mama, wokovu ni kama jeshi na niko tayari kulipa gharama. Hivyo Bwana, ninakukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba sasa nikuombe. Bwana Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya huyu mtoto wako mzuri ambaye amekusikia katika siku ya leo. Ninatangaza wema wako na fadhili zako katika maisha yake. Biblia inasema yeyote anayemwamini Kristo, anayempokea yeye, amefanyika kiumbe kipya. Ya kale yamepita na sasa amekuwa mpya. Mbegu aliyoisikia ya neno lako ikatunga mimba ndani yake na ikamzaa yeye kiumbe kipya. Maana yake akili yake na ufahamu wake sio tena kama ulivyokuwa zamani. Bwana Yesu Kristo, ninakubariki, ninakutukuza kwa ajili yake. Bwana, ninamkabidhi na kabidhi maisha yake kwako, na achilia neema yako iliyoko kwetu ikaende kwake pia Bwana, ikatende kazi katika maisha yake. Asipotee mtu huyu, bali Bwana, ile kazi uliyoifanya msalaba kwa kukiri kwake kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Bwana, ikawe ni kazi njema uliyoitimiliza. Na Bwana majeshi, hakika kwa kukiri kwake akapokee samaha la dhambi zake sawa sawa na alivyokiri. Kampe neema ya kushindia wokovu huu na kuona mabadiliko katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo nambariki na nakataa mbegu hii kupotea katika jina la Yesu Kristo. Na naamsha magiants walioko katika mkoa huu, wanaweza kulea watu wakakua katika kimo cha Kristo na kumjua Mungu katika vina vyake. Katika jina la Yesu Kristo, magiant hao waamke sasa, na Bwana uwadirect watu hawa waende katika sehemu hizo ambazo umekusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Ikiwa umeokoka, hongera kwa kuokoka, kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utatuma jina lako, umeokoka, unaitwa John, unasema nimeokoka kutokea wapi? Au una shida na taabu zinakusumbua kwenye masuala ya kiroho, basi namba ya mtumishi, karibu.
Namba yangu ni 07 49 08 05 59. Nitataja tena 07 49 08 05 59. Tarudia tena 07 49 08 05 59.